Kwa jina naitwa Happiness Kazimili Maenda. Ninapomuona Rais Mama Samia Suluhu ananipa mwashawasha kuona kama ni mama aliye bora katika familia, na ananihamasisha mimi na wanawake wengine kutufanya tuwe imara na kusimama imara. Ninapomuona Mama Tulia pia ananihamasisha pia kuwa ni mama anaweza kusimama bungeni na kuweza kujielezea. Kwa hiyo inatupasa wanawake wote tusimame imara na tujue tuwe katika nafasi zetu zilizo sahihi. Kwa sasa nafasi ya wanawake kwenye Tanzania ya viwanda ni nafasi bora zaidi. Ninaposimama mimi kuhamasisha wanawake wenzangu wote, ninaonyesha mfano ulio hai kuwa wanawake tunaweza na tupo imara. Kama sisi tunaweza kuendesha beli, tunaweza kuendesha wiloda, tunaweza kupiga vibati, tunaweza kutengeneza kutiti nguzo na kazi zote zinazotakiwa kufanyika kama mama au kama mwanamke, ambazo zamani walikuwa wanaweza kufanya wanaume tu.
Naitwa Tumaini Msowoya, ni afisa habari wa kampuni ya Qwihaya. Sisi kama wanawake tunaofanya kazi kwenye kampuni ya Qwihaya tumeitumia leo kufanya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa leo tumefanya kazi zote za kiwandani, kwa sababu kwenye kazi ambazo wanaume wanazifanya hapa kiwandani na sisi wanawake tumekuwa na ushiriki. Kwa hiyo wanawake kama walivyo wanawake wengine tunashiriki kwenye uchumi wa Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa kati, kwa kufanya kazi kwenye hiki kiwanda ambacho kinazalisha nguzo za umeme. Qwihaya ni kiwanda ambacho kiko Mafinga, makao makuu, kinazalisha nguzo za umeme, lakini tupo Kigoma ambako kuna nguzo za umeme pia. Mkoa wa Njombe tunazalisha nguzo za umeme. Tuko mkoa wa Pwani tunazalisha dawa kwa ajili ya kutibu hizi nguzo za umeme. Kwa mkoa wa Pwani ndio kiwanda cha kwanza cha Qwihaya Afrika Mashariki kuzalisha dawa ambayo inatibu nguzo za umeme. Kwa wakati wa nyuma dawa ilikuwa inapatikana nje ya nchi, lakini kwa sasa inazalishwa hapa Tanzania. Kwa hiyo katika hivi viwanda vyote asilimia kubwa, yaani nusu kwa nusu ya wafanyakazi kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo kampuni imekuwa ikiajiri wanawake na wanaume kwa usawa. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tumeonyesha kwa vitendo kwenye maadhimisho haya tukiungana na wenzetu duniani kote na Tanzania kwamba tunashiriki kwenye kujenga uchumi wa nchi yetu kwa kufanya kazi. Na hatuna budi kukubali kwamba Tanzania sasa hivi imebadilika. Hii ni Tanzania ya viwanda, lakini dunia yenyewe ipo kwenye teknoloji. Dunia imebadilika sana. Hata mazingira yenyewe ni tofauti kabisa na yale ya zamani, na hata kazi zenyewe ni tofauti kabisa na zile za zamani. Sasa hivi watoto wa kike na wa kiume wote wanasoma kwa usawa. Kwa unakuta kama nchi inazalisha wahandisi, wahandisi wale wanakuja kufanya kazi kiwandani na wanafanya kazi sawa na wa kiume. Kama nchi inazalisha madereva wanawake na wanaume, wanawake wale wakimaliza wanakuja kwenye kampuni wanaajiriwa na wanafanya kazi. Kwa hiyo mabadiliko ya sayansi na teknolojia hatuna budi kuyakubali na kuachana na mila zile potofu ambazo zinawafanya wanawake kuwa magolikipa au kukaa majumbani.
Ujumbe ni kujiamini. Ukijiamini chochote unaweza ukafanya, na ukiangalia sasa hivi wanawake tuko katika wadhifa tofauti. Serikali imetuamini, ukiangalia rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo ni kujiamini, amejiamini ndio maana amekabidhiwa nchi, amejiamini ndio maana anaweza kuongoza. Kwa hiyo na sisi tujiamini ili tuweze kukamilisha au kutimiza majukumu yale ambayo tumepewa.
Naitwa Eliza Waziri. Mimi ni mwanamke, ni jasiri, najiamini na ninafanya kazi, sitaki kujua, yani sitaki kuangalia mtu ananichukuliaje huko nyuma, ila ninafanya kazi kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya watu wote ambao wamenizunguka. Na ninawahamasisha wanawake wengine wafanye kazi, wasiangalie kama kazi hii ni ya mwanaume tu. Hizi kazi tunafanya kwa ajili, tunafanya wote. Na ndio maana hapa hakuna ubaguzi kwamba hii kazi atafanya mwanaume, hii kazi atafanya mwanamke, hii kazi atafanya mtu fulani. Hapana.